Na UTI kwa wananchi wanaoishi vijijini na idadi ndogo ya madaktari nchini ni baadhi ya sababu zinazochangia kwa kiasi kikubwa wagonjwa wengi kukimbilia kwa waganga wa tiba za jadi kupata matibabu licha ya magonjwa hayo kuwa na tiba za uhakika hospitali na kwenye vituo vya afya. Tiba ya asili imepitishwa na Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2002 baada ya sheria namba 23 ya tiba mbadala kupitishwa. Tupate taarifa.
Katika kituo cha afya cha jamii mjini Kahama, Daktari Matthias Liba wa Ujerumani anayefuatilia sababu za wagonjwa kwenda kutibiwa kiasili kwa magonjwa ya malaria na UTI anasema hilo ni tatizo kubwa katika nchi zinazoendelea. Dr. Liba aliyekuwa Ghana kabla ya kuja nchini anasema ni kazi ngumu kubadilisha mtazamo wa watu kwenda kwa waganga wa tiba asili, tofauti na nchi za Ulaya ambazo wagonjwa hupelekwa hospitalini kupata vipimo na kupewa matibabu halisi.
You need better supply for water and
Ni vizuri kusambaza maji safi na kuwa na madaktari wengi kadri inavyowezekana.
you need more doctors, more medical personnel, completely different from Europe.
Kwa nchi za Ulaya madaktari huko ni wengi ikilinganishwa na hapa Tanzania.
You have a lot of doctors, a lot of nurses, missing here.
Kwa bara la Ulaya zipo nchi zinazoamini tiba asili.
For me, that's not, I cannot say because believe in
Kwangu mimi na hata barani Ulaya hakuna mtu anayeamini waganga wa tiba asili, lakini kwa hapa Tanzania sijui kwa nini watu wanaamini.
but it's possible. I don't know.
Baadhi ya wataalamu wa vipimo vya magonjwa mbalimbali kwenye kituo cha afya cha jamii Kahama wanasema kujua tatizo baada ya kupima ni moja ya njia sahihi ya kuelekea kulitatua tatizo hilo.
Mtoto anapopata tatizo lolote, wasiamulie kwenda tu moja kwa moja kwenye maduka ya dawa kwenda kuchukua dawa. Cha muhimu ni kwenda kufikia kwenye hospitali yoyote au kwenye kituo chochote cha afya ili aweze kupata huduma mapema zaidi.
Ili kwa wananchi kuwapatia msaada mkubwa ni kuwaelimisha na kuwapatia somo au semina kwa kila kata, wilaya na kila tarafa, ili wananchi wapate kuelewa kwamba matumizi ya choo ama matumizi ya maji wachemshe ili kupunguza msongamano wa UTI.
Ndio maana unakuta mtu mwingine anawahi kuchukulia kusema aende kwa waganga wa kienyeji, anaharibu maendeleo yake ya nyuma ya baadaye. Na wengi waganga wa kienyeji, asilimia wengi ni matapeli, unaona. Na anaweza akakwambia wewe unasumbuliwa na tumbo, na kila binadamu lazima uumwe tumbo.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, wastani wa kuishi kwa wananchi wa nchi zinazoendelea ni miaka 44 ikilinganishwa na miaka 78 kwa nchi zilizoendelea. Watoto 110 kati ya 1000 wanafariki kwa sababu mbalimbali ikilinganishwa na vifo 6 kati ya watoto 1000 waliozaliwa katika nchi zilizoendelea. Kuwahi hospitali na kupata matibabu kutapunguza vifo vinavyoendelea kutokea katika nchi zilizoendelea ikiwemo Tanzania. Abdallah Tilata, Star TV, Kahama, Shinyanga.